Alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini, amini nakuambia kwamba lile tulijualo tulilolinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu katika tafakari, ikiwa leo ni Jumanne ya juma la pili la Pasaka. Sehemu ya Injili tuliyoisoma ni mwendelezo wa mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Sehemu hii tunaona Nikodemo anaendelea kumdadisi Yesu akitaka kujua zaidi yawezekanaje mtu kuzaliwa upya hata kama ikiwa ni mzee. Kwani shauri hili la kuzaliwa upya Nikodemo akilinganisha na umri wake haliingili akilini wala halipenyezi ufahamu wake. Yesu naye anatumia nafasi hiyo kumuuliza kwamba Nikodemo, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya kweli huyafahamu ya kuzaliwa upya? Basi kupitia Nikodemo Yesu anataka kutuambia sote kuwa kuelewa mpango au mafumbo ya Mungu, maarifa ya sheria pekee hayatoshi. Tunahitaji pia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa upya ni tendo la Mungu, ila linalohitaji ushirikiano wa mwanadamu. Viongozi wa kanisa, huenda tukajua mafundisho mengi, tukafundisha watu vizuri tena kwa weledi mambo kuhusu Mungu, lakini tukakosa uzoefu wa neema hai. Kumbe tunahitajika tunachokifundisha ndani yake kiwe na hiyo neema hai. Imani siyo tu taarifa zilizokusanywa, bali ni uhusiano na Mungu, uhusiano ulio hai. Uelewa wetu kuhusu Mungu bila uongofu wa moyo, uongofu wa ndani ni kazi bure. Kristo anajitambulisha kuwa yeye ndiye mpatanishi wa kazi hiyo ya neema ya Mungu na sisi wanadamu. Yaani, ufunuo wote wa wokovu unatoka kwake. Dhambi huleta mauti, lakini Kristo huleta uzima. Imani siyo kukubali tu kiakili au kusema tu kwa maneno au kuthibitisha kwa hoja, bali kujiweka kabisa kwa Kristo, kwa kujiunganisha naye katika ubatizo, sakramenti, hata na maisha ya neema. Uelewa wetu kuhusu Mungu na maisha ya mwanadamu lazima uunganike na uongofu. Tunapohangaika kumwelewa Mungu, kuyaelewa maisha ya mwanadamu, vyote hivi lazima vikamilishwe na uongofu. Kristo ndiyo ufunuo kamili. Yeye ndiye njia pekee kwenda kwa Baba. Msalaba ni chanzo cha uzima. Kuinuliwa kwa Yesu kunaleta wokovu. Wengi tunafikiri maarifa yetu ya kidunia yanatosha kwa maisha ya mwanadamu. Hapana. Tunahitaji pia Kuunganisha yote, yaani elimu ya dunia na elimu ya Mungu. Muunganiko huu hufanya ukamilifu wa maisha ya mwanadamu. Mambo ya Mungu na mambo ya dunia hayapingani wala hayakinzani, bali yanakamilishana. Je, daima tunamruhusu huyu Roho Mtakatifu ili atusaidie kuyaelewa hayo mafumbo ya Mungu? Ndugu zangu, tujiulize katika maisha yangu, katika maisha yako, kazi unayofanya na wajibu unaohusiana nao kila siku, nafasi ya Mungu unaonaje? Neno la Mungu unaona lina umuhimu katika kazi yako? Hivi unaona kama unamhitaji Mungu? Kazi yako ina nafasi ya Mungu? Ratiba ya kazi ina nafasi ya Mungu? Majukumu yako yana nafasi ya Mungu? We mwenyewe una muda wa kusikiliza neno la Mungu, kulitafakari? Au ukilisikia unakwazika nalo? Au ukimwona mhubiri akihubiri unaona ni kikwazo? Ukijikuta na hali hiyo, ujue hali yako ni mbaya. Wengi tunafikiri kwamba mali za dunia hii tulizo nazo na vitu vyote na akili na kila kitu vinatosha kwa ajili ya sisi kuishi. Lakini leo kupitia mazungumzo haya ya Nikodemo na Yesu tunakumbushwa pia kuwa mambo ya dunia hayatoshi kitu, tunahitaji pia nguvu ya Mungu. Basi daima tumuombe Mwenyezi Mungu amtume Roho wake ili akili zetu zipenyeze kuyafahamu mafumbo hayo, tuweze kuyaunganisha na maisha ya mwanadamu yapate maana kwa kuunganisha yote ya dunia na ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.